Jana bibi nimuuliza unatamani zawadi gani? Bibi akasema natamani. Tena mwanzo akaniambia sema, wewe ni chochote tu. Nikamwambia bibi hapana, niambie ambacho moyo wako unafanya nini? Akaniambia tena mwanangu chochote. Nikamwambia bibi wewe sema unataka nini? Akaniambia neno moja, nikitaka bajaji utanipa? Nikamwambia bibi umepata ulichofanya nini? Ningeweza kumpa zawadi yangu mimi, ingekuwa ni zawadi ninayotamani mimi, lakini yeye alikuwa na tamanio lake moyoni. Na wakati nakubali kumpa bibi bajaji, kwanza ilikuwa sijui bei yake. Nikamtuma msaidizi wangu mmoja anaitwa John, hebu niangalizie bei ya bajaji. Akaja na bajaji bei ya milioni 11. Nikasema hapa, kwa kuwa bibi alitamka na mimi nikasema ndio, Mungu lazima athibitishe hayo maneno. Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa NMB. Jana usiku nimekutana nao pale Clock Tower, wananiangalia pale nahangaika kupamba mji. Nikamwambia nimetoa ahadi kwa bibi yangu ya bajaji. Nataka bibi apate nini? Bajaji. Na nyinyi nimeona hapa mjini mnakopesha vijana pikipiki na nini? Nikamwambia naomba hata kwa mkopo mimi nitakuwa nalipa taratibu ili bibi yangu apate nini? Kwa hiyo walikubali ya kwamba wataniingiza kwenye orodha ya wadaiwa wa NMB ili bibi yangu apate nini? Lakini leo asubuhi wakapiga simu wakasema tunahangaika na bajaji. Mchana wakasema kwamba Makonda hatukudai, na sisi NMB tunatoa mchango wetu kwa bibi yetu kipenzi wa miaka 74 kama ambavyo ulitamka na ikawe. Kwa hiyo bajaji ya bibi hapa mpya hata haijafungwa. Lakini pia bibi nilimwahidi ya kwamba atapata TV ili aangalie hotuba za daktari nani? Samia oye! Na penyewe hela mfukoni haikuwemo. Nikamwambia mtu mmoja, nenda kanitafutie TV huko, nataka inchi 45 kubwa. Bibi akikaa mahala anafanya nini? Anaiona. Akaniambia mbona kwenye maduka anasema kuna inchi 43? Nikamwambia hiyo hiyo. Akanitajia bei, nikamwambia naitaka. Akaniuliza Makonda unataka ya nini? Nikamwambia kuna bibi yangu kipenzi jana akafanya maajabu uwanjani, nataka nikampe. Akasema basi na mimi hiyo nitailipia, usilipie. Na baraka hizi bibi yangu zinakuja kwa sababu tunaye rais anatutakia. Rais aliyetuleta hapa Mungu aliweka kwenye majira, kumbe na ratiba ya baraka zako zilikuwemo kwenye uteuzi wa nani? Yani rais alivyoniteua mimi na wewe ulikuwa kwenye bajaji, yani wewe ulikuwa kwenye bajaji kwenye listi. Maana yake nisingeteuliwa wewe bajaji usingeipata. Lakini yupo mmoja ambaye alifanya kazi nzuri na akamheshimu bibi wakati wa mashindano, na yeye milioni 1 yake tumekuja nayo ili aweze kuipata. Kwa nini aipate? Kwa sababu naye